Tuna tatizo kubwa la maji.
Hata ningekupa wewe utaniambia kweli haya maji mama sio mazuri. Tunakunywa tu kwa vile tusife.
Tunaweza timiza wiki 2 3 hatujapata maji.
Umeme wanatukatia sana, maji wanatukatia, mabomba mabovu.
Katika maisha ya kila siku ya mwanadamu, moja ya kitu muhimu anachokihitaji maishani mwake ni maji. Maji ni rasilimali muhimu kwa kila mtu, kwani hayachagui mwenye nacho wala mhitaji wake, na ndio maana kuna msemo unasema maji ni uhai. Hii ina maana kuwa maji ni muhimu kwa kila kiumbe hai, na katika shughuli za kiuchumi na maendeleo hutumika kama vile viwandani pamoja na katika shughuli za kilimo. Je, huduma hii ya maji inawafikia wananchi wote kwa wakati? Eneo la kwa Mtumwa Jeni ni eneo lililopo mkoa Mjini Magharibi, wilaya Mjini Unguja. ASAM Online TV imezungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hilo. Wanazungumziaje upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika eneo lao?
Maji ni muhimu sana, na maji ni tatizo, ni matatizo. Kwa hivyo tunataka maji, tuna shida ya maji sana. Tunaweza timiza wiki 3 hatujapata maji.
Yanatuumiza sana sana sana, kwa sababu tunaweza tukakaa wiki moja, mbili, tatu maji hatujapata. Na endapo kama maji yatatoka, yanaweza akatoka mapema, lakini sisi kwetu tukayapata usiku. La pili, kutokana na matatizo ya mabomba, kwa sababu mabomba mengi sana ni mabovu, yanamwagika maji, sehemu nyingine hakuna hata kumwagika maji.
Serikali kupitia mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA ndiyo yenye jukumu la kuhakikisha huduma hii inapatikana kwa wakati. Na hapa tunazungumza na Sheha wa Shehia Mtumwa Jeni, anaelezea sababu za uwepo wa tatizo la maji katika shehia yake.
Kuna baadhi ya sehemu miundombinu yake imekufa hapo, ilikuwa miundombinu ya zamani, sasa imekufa, ndio hizo sehemu hazifiki maji. Mtu binafsi mfereji wake mwenyewe kwa ndani labda imekatika au umesiba kwa upepo, tena kwa hivyo, lakini sio kwamba jumla jamala. Jumla jamala maji yanatoka kabla ya siku 3 au siku 2 yanakuwa yanatoka. Hamna shida ya maji kwa sasa hivi.
Ni jukumu la kila mwananchi kuhakikisha anatunza vyanzo vya maji ili kuisaidia serikali katika kuleta maendeleo kwa wananchi wake kwa ujumla. Safia Hussein, ASAM Online TV.